So Pastor Mackenzie ametumia akili yake kuua watu. Hajapiga mtu, hajaumiza mtu, lakini ametumia akili yake kuua watu. So guys, today I want to ask you a question. Are you sure umeokoka ama ni ujinga yako unajaribu kusukumia kwa Biblia? Are you sure kabisa umeokoka ama tu ni wazimu zako unajaribu kusukumia kwa Biblia? And if yes, umeokoka, umeokoka wokovu gani na unaabudu Mungu mugani? Na hii kuokoka umeokokea Mungu ama umeokokea binadamu? Hii kuokoka yako umeokokea Mungu ama umeokokea pasta? Eh? Life yako umepea pasta achezeange kama kampira kila wakati. Eh? Akili yako yote umepea pasta, I control, I brainwash anytime. Eh? Vile anataka. Juu umeokokea binadamu si Mungu. Nimefuata hizi scandals za scandal ya Pastor Mackenzie na leo wamefika watu 39 liwa walikufa akawazika na hadi watoto wengine anawazika shimo moja hivyo guys. So if I may ask, kwa nini mnaokokanga wokovu ya kufuata mapasta? Na hii wokovu yenye mnaokokanga inawasaidianga na nini? Eh, unajua wokovu ingine guys ni ujinga. Hata ili tu mtu ende uvute bangi, uvute bangi, akili yako izunguke, izunguke ufikirie kitu utafanya next. Sasa mnaenda kuabudu pasta hapo kushindanga kwa pasta mwenye anakuambia mara usikule, usikunywe maji, eti kaa hivyo uombe, eti bora kukufa, sijui nini. And then nimeona mama mwingine hapo amekataa kukuwa rescued. Like akili yake imestick kwa huyo pasta kabisa, amekataa kukuwa rescued. Acha niulize guys, ni lini umaskini itawahi tuisha sisi? Sisi like, you know it's only in Africa kwenye kuna kuanga na makanisa nyingi na kwenye umaskini imejaa. Ukitoka country zingine kanisa it's either ine tano, but hauwezi pata kanisa mingi. But in Africa, kwanza Kenya, makanisa ni mingi kuliko mabiashara. Unaweza pata town moja iko na kanisa kama saba, duka ni tatu. Eh, ni lini maendeleo itawahi kuwa like hiyo hizi nchi zetu, hizi vijijini? Ukiangalia hii kijiji, sisi Wakamba tunajua venye Ukambani kumekauka. Yaani mtu guys, mtu anatoka kwa kijiji yake ya nyasi, nyumba amejenga matope na nyasi. Badala mtu aende town akatafute venye atatengeneza future yake na watoto wake. Yeye anaingia kwa mlima kuomba. Ai Jesus. Like hata Biblia ilisema watu wa Mungu wanapoteanga juu ya kukosa wisdom. Juu hao watu wote wamekufa, hata sijui wataenda kujibu Mungu nini, but ni kukosa wisdom guys. Hebu wacheni kupea mapasta, like kama umeokoka usikubali kupea pasta life yako. And pia kama umeokoka, kubali kuabudu kwa yule pasta mwenye anakuonyesha that kesho kuna life. Like pasta mwenye anakukumbusha life yako, pasta anakuonyesha that you have to work hard for your future, for your kids. Sasa mkienda kwa pasta mwenye anawaambia heri mkufe. And then nimeona mama mwingine hapo alijiua kwa hii scandal ya huyu Pastor Mackenzie. Nimeona kuna mama alikufa and then akaacha kama ameandika barua. Eti alikuwa anatamani sana kuona watoto wake, lakini sijui eti watapatana kwa hiyo inji mbinguni, sijui mbingu ama ni inji ingine, dunia ingine. Sasa wewe Mungu amekupea chance usaidie watoto wako hii duniani. Halafu unaenda huko kujiua, unaanza kupromise watoto wako life yenye hujui kama iko ama hakuna. Hiyo ni mbaya sana guys. Hebu achangeni kuamini mapasta. Some of these pastors ni sumu, not even Pastor Mackenzie, wako wengi sana. They brainwash you, they brainwash you. Na hivyo ndo juzi wamefanyia msichana hapa Saudi akatukana madamu wake akimkemeanga. Akakemea mpasta mbosi wake akimwambianga shindwe shindwe. Hivyo ndivyo msichana alipelekwa sijui ofisi akifanana wazimu juu amekuwa brainwashed. So you guys, you have to stay away. If unaona pastor ni mtu hata sijui mnatoanga nguvu, sijui. Pastor anakula vizuri sana but anawaambia msikule na nyinyi bado mnamfuata. No, we hii ya Pastor Mackenzie nayo imezidi. Uh-uh. Mm-mm. Guys, nowadays hata heri mtu ende Catholic. Hata enda Catholic uombe ile sijui ya Our Father who art in heaven, sijui upige msalaba yako hapo na utoke uende ukatafutie future yako watoto. Eh?
Uende kwa shughuli zingine. Sasa ukienda kwa pasta mwenye anawaambia mkae kwa msitu, mnakaa kwa msitu, Mungu akiumba mkiwa wa binadamu alikuwa mjinga. Like mnakubali tu pasta aki oi msiwai we. This is so sad but guys, kwa nini ukubali kubebwa hivi na binadamu mwenzako? Halafu pasta mwenyewe ako na audacity ya kusema eti ainuliwe Yesu. Sasa huyo pasta ameshikwa. In Kenya hakunanga like justice ni ngumu cause Pastor Mackenzie kuna story alikuwa ameshikwa before but alitolewa na pesa, alitoka na pesa, alilipa akatoka. Sasa hao wenye wameuliwa wote, si washaenda guys, ndivyo wamepotelea watoto wao, very innocent kids wameuliwa, wengine ndo hao wanatoka kwa gari wakiangushwa na upepo, hawajui kama watasurvive. Wengine bado wako na ujinga ya kusema eti hawataki kukuwa rescued. We, hebu be careful the kind of church you go, be careful the kind of pastor mwenye una trust na hiyo wokovu yenu. Juu mimi hata sijui niseme aje. Be careful with the kind of God you worship. Zingine hamwabudu Mungu, mshajitengenezea miungu zenu. Guys, Yesu alikufa for you and me tuishi, lakini wewe unaenda kukufa, unajiua, unatafuta huyo Yesu. Ala, mnataka kutenda miujiza nyingi kuliko yenye Yesu alitenda. Ingekuwa watu wanatafutwa na kukufa, wakati Yesu alikuwa anatengeneza miujiza hapo ya kumultiply mikate na samaki, angetenda, angengoja watu wakufe ndio waende mbinguni. Who said that ukikosa kukula ndio utaenda mbinguni? We, hiyo imenishangaza. Just be careful with the kind of pastor you worship. Jua ni mapasta mnaabudu. Na ndio nowadays utapata mtu tu eti anajiita pastor ana shida kwa media, social media life, kutoka asubuhi hadi jioni, ati anaabudu. Mungu mgani? Uendi kazi, kazi ni kupreach hapo kwa TikTok ukiambianga watu wa tap screen, sijui watu watume roses, like you are becoming a beggar in the name of kukua pastor. We, be careful guys with the kind of pastor, and before you do anything ama you take any decision, hebu kumbukangeni watoto wenu. Imagine mtoto kubaki yatima, eti mama alienda kuomba. Mtoto analala njaa, mama alienda kuomba. Hivyo unadhani hiyo mbinguni utaikaribia? Pastor Mackenzie jameni, we. Na kuna Pastor Mackenzie wengi guys. Nowadays mapasta wana brainwash watu sana. Mapasta wengi wanafanya hiyo kazi ya kubrainwash watu. So if utaamini any mtu anajiita pastor, kuwa umechunguza, usiende hapo kama wafuasi wa Pastor Mackenzie.